Ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, naomba mbele yenu ni taje leo volunteer na nisimame nitaje volunteer bora, nitaje volunteer bora wa mwaka huu. Kama nilivyosema, mwaka huu tulikuwa tuna makundi takriban 26, watu 1100, 1221. Volunteer bora mwaka huu ambao wameupiga mwingi, na nikisema hivyo sina maana nyinyi si bora. Vijana wote, akina mama wote, mabinti wote, watu wazima wote, makundi yote, kitendo cha kujitoa kiimani, kiucha Mungu, kiutumishi uliotukuka, hakika nyote ni wabora mbele ya Mola wetu mlezi. Lakini siku zote ili kuwatia ari wengine, zawadi zinakwenda kwa wachache. Na nimesema mbele yenu, nitaendelea kusema, Al-Hikma Foundation haina uwezo wa kuwapa watu wote zawadi. Kwa mfano, volunteer 1221 wote hatuna uwezo wa kuwapa zawadi, na sio sisi, naamini taasisi zote huwa hazina policy kama hizo. Hata serikali na ukubwa wake ina mkono mrefu, siku zote ikitoa appreciation kwa watumishi bora inatoa kwa wachache na sio watumishi wote. Naomba sasa nitamke top 5, tano bora ya volunteer wa mwaka huu waliotumikia Qur'ani tukufu, kuanzia kubandika mabango ya ngano, kuanzia kusambaza vipeperushi mbalimbali, kurusha short clips mbalimbali, matangazo mbalimbali katika akaunti mbalimbali, magrupu mbalimbali, lakini pia katika broadcast mbalimbali, status, lakini kubwa kuliko siku ya uwanjani walikuwa wakichakarika. Naanza na nambari 5. Watano anatokea Al-Hikma Girls Secondary School, naye ni mwalimu Yasin Ali. Mwalimu Yasin Ali, Allah amekuona mwaka huu umekuwa ni volunteer bora aliyeshika nafasi ya 5. Zawadi yake shilingi 300,000 pamoja na simu ya mkononi. Takbir.
500,000 hizo shekhe,
Shilingi 500,000. Bwana, kamata zawadi msinizingue.
500,000.
Shilingi 500,000, yani lugha nyepesi ya Temeke nusu milioni na simu ya mkononi. Ikikupendeza hii simu, kama bosi wako ndani yuko hana simu, mpe bosi wako.
Shukrani.
Asante sana mwalimu Yasin. 500,000 sikukuu hiyo.
Ya, imeenda vizuri.
Sikukuu imeenda vizuri hiyo.
Alhamdulillah.
Na bosi hapa anamkusudia mkeo. Usije ukadhani mwajiri HR. Ikikupendeza hii simu kama bosi wako nyumbani, nakusudia mkeo ana simu ambaye zawadi yako ulinivumilia kutumikia Qur'ani. Mshindi wa nne kutoka Jai Temeke, naye si mwingine ni kijana Idi Kazumari. Idi Kazumari, takbir! Yupo
Inawezekana wameenda msibani, Jai wana msiba leo.
jamani? Aje mwanajai mmoja amchukulie Idi Kazumari. Idi Kazumari zawadi yake 500,000 na simu ya mkononi. Takbir!
Mwenyekiti ni
Hamna Jai.
Haya, mwenyekiti wa kamati ya utendaji, pokea hiyo. Bwana wewe vipi rafiki yangu wewe? Wewe rafiki yangu, mimi nakuita rafiki yangu. Hebu kaa hapo. Hebu jitambulishe jina lako, kaa hapo. Jitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naitwa Idi Kazimali, ni amiri wa kamati wa vijana JAI Temeke. Sio kwa uwezo wangu, Allah mwenyewe ndo kaniwezesha inshallah.
Ana shilingi 500,000. 500,000. Sawa? Baada ya sikukuu imeenda ienda.
Imeenda alhamdulillah.
Na ninajua umeoa hivi karibuni. Simu ya mkononi. Bosi wako ana simu, mkeo
Anaye inshallah.
anachomoa. Hongera sana. Huyu ni mshindi wa pili, mshindi wa nne. Huyu ni mshindi wa nne. Tunakuja kwa mshindi wa tatu, volunteer bora. Mshindi wa tatu anatokea alumni. Huyo ni Isa Makungu. Isa Makungu yupo? Takbir. Zawadi yake niseme nisiseme, anapelekwa Makka, anakwenda kutekeleza ibada ya umra. Takbir. Baba, Makka umefika?
Bado sijafika.
Hujafika. Zawadi yako tiketi ya kwenda umra. Umeupiga mwingi na haukuwa bonyenye. Kuna wengine walikuwa mabonyenye. Hebu sema chochote, naona unalia. Sema chochote, jikaze, jikaze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Nashukuru.
Haya jamani, ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa. Hongera sana Idi. Ana tiketi ya kwenda umra. Mshindi wa ngapi huyo? Mshindi wa tatu. Mshindi wa pili, mshindi wa pili anatokea nyota njema huonekana asubuhi, naye si mwingine ni Seif Abdallah Seif. Seif Abdallah Seif, nyota njema huonekana asubuhi. Huyu mwamba anapambana miaka yote, hakati tamaa, hatimaye leo Mola kamuona. Allahu Akbar. Karibu sana Seif, karibu sana. Zawadi yake niseme nisiseme, naye anakwenda Makka umra. Takbir. Seif, umefika Makka?
Hapana, bado.
Eh?
Bado.
Du. Sefu naye kwa mara ya kwanza anakwenda kuiona Al-Kaaba. Shekhe, jiandae kama pasipoti hamna, fanya haraka upate pasipoti. Zawadi yake anakwenda umra. Takbir. Allahu Akbar. Karibu sana. Mshindi wa kwanza, mshindi wa kwanza volunteers, katika volunteers, volunteer bora nambari 1 mwaka huu, mnamjua mumjui? Niseme nisiseme? Nani anaweza kuotea kwanza, ni mwanamke au mwanaume? Mwanamke. Du, mpaka waandishi wa habari wamesema mwanamke. Mmejuaje? Naye anatokea, kwanza nitaja taasisi yake, anatokea Team Janna. Team Janna, Kiswahili timu ya peponi. Naye si mwingine ni SNURA. SNURA Mushi, yupo hayupo? SNURA Mushi bwana kawa mshindi wa kwanza. Taasisi Al-Hikma Foundation inampa tiketi 2 za umra, yeye na kipenzi chake, barafu wa moyo wake, mume wake na bosi wake. Mume anasafiria nyota ya SNURA. Takbir! SNURA njoo mbele bwana. Huyu bwana kama yupo njoo naye. Maana taarifa nilionayo ana wivu sana, anakaba mpaka goli ya kona. Popote unapokuwa uko naye yupo, na ninampongeza, ni sunna kuwa na wivu. Angalieni sasa siku ya kufanyani sasa. Yaani siku ya kugawa zawadi, mwanaume anapata tiketi ya kwenda Maka kupitia mkewe, mwanaume hayupo. Bi SNURA, hakuna siku tumepongezwa miaka yote. Uwanja wa Mkapa huwa tunauacha kuwa ni msafi, lakini vioo huwa tunaviacha kuwa ni vichafu. Watu shughuli ikiisha wanatimka, wanajisahau.
SNURA mwaka huu na timu yake ya kutafuta pepo wamepambana kuhakikisha vyoo vinakuwa visafi, na kwa mara ya kwanza vyoo vyote vilikuwa vinang'aa. Kwa SNURA na timu yake ndio wameshinda, na tiketi yake ni mbili, anakwenda umra yeye na mume wake. Njoo hapa, kamata maiki utuambie umelipokeaje hilo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama kweli leo nimepatikana, hata maneno yameisha. Kwanza najisikia furaha kabla ya tiketi, furaha yangu kubwa kabisa. Kwa mara ya kwanza nimeingiza timu Al-Hikma Foundation, na walikuwa na wasiwasi kwa sababu ni timu mpya, lakini niliwatoa wasiwasi sana, nikasema msiwe na wasiwasi, mimi nakamata hii sehemu na nitafanya vizuri. Siamini kama utendaji wetu umetupelekea mpaka sisi kuwa nafasi ya kwanza. Hili kwanza ndio kubwa sana, kuona kuwa kumbe nimefanya kazi kwa ubora mkubwa mimi na timu yangu, alhamdulillah. Lakini la pili, nashukuru sana Al-Hikma kwa kutupa zawadi. Hamkunifikiria mimi tu, mmemfikiria na mume wangu. Hili ni kubwa sana, alhamdulillah rabbil alamin. Allah walipe kheri. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana, shukran sana, asante sana. Takbir. Haya jamani, Bi SNURA Mushi ameupiga mwingi, ndio alioshika hatamu mwaka huu. Taasisi yake mpya, volunteer wenzake ni wapya, wanajiita Team Janna, bimaana timu ya peponi. Labda waandishi wa habari msiojua tu kwani kwenda umra kuna kosti kiasi gani? Sasa hivi umra inaweza kufika dola 1500 mpaka 1800, yani milioni 4 na kitu, inaweza kufika 3 na kitu 4 mtu mmoja. Kwa hiyo mkisikia baadhi anapelekwa umra, msione kapata zawadi ndogo. Tungeibadilisha kifedha, yeye na mumeo hapo wangeondoka na milioni 10 kasoro kidogo. Takbir. Baada ya kusema hayo, kipekee tuna zawadi maalum kwa tulioonyeshwa na Mungu siku ya tukio, mvua ilivyonyesha na baadhi ya majukwaa yakaharibika. Kuna timu ya kiongozi mmoja na watu wake kama wanne, jumla watu watano, walijiongeza wakahamisha jukwaa, wakahamisha kompyuta za majaji, wakapeleka katika tenti au jukwaa la kutolea zawadi na kuhakikisha jambo linaendelea. Na alhamdulillah jambo letu liliendelea, limefana, limefanikiwa na halikuharibika wala halikusimama moja kwa moja. Waliofanya kazi hiyo ndugu zangu ni scout chini ya Kamishna Ali Mrisho. Tunamwomba Ali Mrisho asogee hapa, Kamanda Ali Mrisho wa skauti, naye yupo, naye ana zawadi shilingi 300,000 pamoja na simu ya mkononi. Simama hapa kama kamishna, njoo hapa. Takbir. 300,000 na simu ya mkononi. Kamishna Ali, umepambana, majaji wangu walipagawa, wasimamizi wangu walipagawa, ukajiongeza, ukachomoa, ukawapa moyo, ukapeleka huku, mwisho jambo likawa limeendelea. Lakini kamera zetu zimewanasa vijana wako wanne, wamekuzunguka, wanafanya kazi na wewe. Naomba wasogee hapa, kila mmoja ataondoka na shilingi 50,000 50. Takbir. Skauti wale wanne wako wapi? Skauti wote mwaka huu umeupiga mwingi, mlikuwa wabora sana. Lakini kama tunavyosema siku zote jamani, zawadi zinaenda kwa wachache, na kitendo cha kupata wenzenu mmepata nyote. Kwa hiyo mliosalia msijisikie vibaya. Haya, kamanda, shilingi 50,000. Sogea hapo. Haya, anayefuata 50,000. Na mnaruhusiwa kuangalia kweli 50 zimetimia. Angalieni humu humu ndani 50,000.
50,000. Walikuwa watano kumbe. Leta 50 nyingine haraka. Leta 50,000, katibu mkuu ananipa 50, katibu mkuu ananipa 50. Toa 50 mpe hadharani. Na nyinyi naomba muhakikishe 50 zinafika. Pesa hizo hazina muamana. Vijana, hongereni sana. Mungu awabariki sana. Mmeokoa jahazi na Mungu atawaokoa. Na hii ni kwa niaba ya wenzenu. Wale marafiki zenu wakimind mambo na mind nini? Ndio nikipata mimi umepata wewe, au sio? Takbir. Asanteni sana. Asanteni sana. Lakini kipekee kulikuwa na mwamba mmoja, video yake ina trendi sana, alipoona tenti la kina mama VIP limejaa maji nalo linaweza likadondoka wakati wowote, akapanda juu ya tenti, juu ya turbai, akawa anachota maji kwa kutumia ndoo. Tunamtafuta, hatujamjua bado. Tusaidieni waandishi wa habari, we mwamba tumpate. Kamishna Ali unamjua huyo? Wafaya. Basi tunamuomba bwana huyo Wafaya aje ofisini kwangu. Baada ya kusema hayo, jamani, tunakwenda haraka haraka ili tusipoteze muda. Sasa ninahamia kwa waandishi bora. Ndugu waandishi wa habari, nyinyi ni ndugu na familia ya taasisi ya Al-Hikma Foundation, na kila mwaka mnatuunga mkono kwa namna moja ama nyingine, na ninakiri mbele yenu hatuwezi kuwalipa na hatuna uwezo wa kuwalipa. Mna vyombo vya kisasa, vyombo vya gharama, mnatumia gharama siku hizi kufuata habari, mnatumia gharama kupandisha habari katika vyombo vya katika akaunti zenu mbalimbali, lakini kinachofanyika sisi ni kutoa appreciation tu. Hata ule muda wenu mnapoutoa kwetu ni kitu chenye thamani kuliko kila kitu. Miaka yote tumezoea kutoa zawadi siku ya uzinduzi, tukagundua kama ifuatavyo. Tumegundua wengi wenu mna focus na tiza na fumbo kuelekea uzinduzi. Baada ya uzinduzi, matangazo mbalimbali sasa kuelekea katika lengo kuu, tukio kuu la mashindano, huwa baadhi yenu mnajisahau. Na uzuri, hizi bloggers tofauti na zile TV za kawaida, kitu kilichowekwa kinaonekana, vinadumu miaka na miaka. Tumechekecha kutafuta tano bora bloggers za kijamii, tano bora bloggers za kidini, tumechemka kwa sababu kuna ambao hawana hata tangazo moja, kuna ambao wana matangazo 6 tu. Kumbukeni ya kuwa mwaka huu tulikuwa tuna matangazo 98 kuhamasisha watu waje kwa Mkapa. Matangazo mbalimbali kupitia watu mbalimbali maarufu, mashuhuri, viongozi wa kidini, mara mimi naendesha bajaji, mara nimeendesha pikipiki, njia mbalimbali tumetumia. Katika matangazo 98 kuna mtu kapakia 4 tu, kuna mtu kapakia 6 tu. Tukasema hapana. Kwa kuwa tumeshindwa kupata tano bora kila upande, maamuzi yetu ni kama ifuatavyo. Leo tunawatangaza tatu bora bila ya kujali anatokea katika blogo ya kidini au ya kawaida. Na nikiri ya kuwa baadhi yenu mna sababu. Hizi akaunti zenu au TV zenu ziko chini ya makampuni. Pengine mabosi zenu wanakuambieni tunapata nini sisi? Kishki sisi tunamtangazia matangazo hatulipa nini sisi? Hayo inawezekana yapo. Lakini hizi zinazojiita za Kiislamu nazo wengi mimi nawajua wenyewe ndio jeshi la mtu mmoja, na wao wamechemka. Tukasema hapana jamani, kuanzia sasa tutakuwa tunatoa matokeo baada ya mashindano, tutaitana kama hivi.
Kwa naomba nitangaze sasa mshindi wa tatu. Naomba nitangaze mshindi wa tatu. Huyu mshindi wa tatu, ziko wapi zile takwimu zako? Takwimu. Mshindi wa tatu, countdown. Ile countdown ya Al-Hikma ile zimebaki siku ngapi, mjue mshiriki fulani, ambazo zilikuwa ngapi Masai? Karibia 28. Karusha moja tu. Tiza karusha moja tu ya Kobis, kwa sababu Kobis anajulikana sana. Kwenye matangazo sasa yale zile klipu za kuelekea uwanjani, katika matangazo 98 kajitahidi karusha 12. Huyu ni mshindi wa tatu, naye si mwingine, na ninampongeza kwa dhati, ni Muungwana Blog. Muungwana Blog ni mshindi wa tatu, zawadi yake shilingi 300,000. Muungwana Blog yuko wapi? Hawapo. Muungwana Blog. Aya, Muungwana Blog anachukuliwa na mwenzake shilingi 300,000, ameshika nafasi ya kwanza. Mwambie shehe na kushukuru matangazo yetu 12 kuelekea Mkapa umeyarusha tiza moja, lakini vile vile countdown ni moja. Umejitahidi, mwakani jitahidi zaidi. Nakushukuru sana. Asante. Huyu ni mshindi wa tatu. Tunaanzaga chini jamani, si ndio hivyo eh? Huyu ni mshindi wa tatu au aliyeshika nafasi ya tatu, au katika tatu bora ameshika nafasi ya tatu. Mshindi wa pili. Mshindi wa pili ana countdown 2, ana teaser 4, ana matangazo ya kuelekea uwanjani 24. Kajitahidi kulinganisha na wengine, naye si mwingine ni Fadhakir. Takbir. Fadhakir. Fadhakir yuko wapi? Fadhakir ana 500,000. Takbir. Fadhakir. Chomela yuko wapi? Njoo mchukulie Matotola. Matotola mwenyewe mwenyekiti wao kachemsha. Fadhakir ana 500,000. Mwambie sikukuu hiyo Sheikh. Mshindi wa kwanza. Mshindi wa kwanza sijategemea na nilikuwa simjui na itabidi nimjue. Umdhaniaye ndiye sio, mdhaniaye ndiye siye, au sio? Huyu bwana kazi kweli kweli. Amerusha countdown 13, amerusha teaser 4 na akarusha matangazo 31 katika 98. Zawadi yake milioni 1. Lakini mwenyewe ni nani? Mwenyewe anaitwa Masjid Songea. Masjid Songea. Masjid Songea. Sheikh, Mungu akulipe bwana. Umewafunza kina Adelinki, kina Oba, Saimugwao, Khidma, Kiblataini, wote umewapiga bao milioni 1 Sheikh. Wewe ndo mshindi wa kwanza. Hongera sana. Mwakani Mungu akitujalia.